Na baada ya askari ambao walidaiwa kuwaua madugu wawili kutoka huko zaidi za Embu kuachiwa kwa dhamana ya shilingi 300,000. Hatimaye Wakenya wengi wamejitokeza pale na kucomplain na kusema kwamba familia ya madugu hao wawili haijafanyiwa justice, na wakisema kwamba hawangefaa kuachiwa kwa 300,000, ama akisema kwamba 300,000 ni pesa dogo ukilinganisha na maisha ya watu. Na nikiangalia baadhi ya comments, moja anasema kwamba "That's not justice to me", na mwingine anasema kwamba 300,000 na maisha ya mtu ni kitu ambacho ni tofauti sana. Ukiangalia kuna mwingine anasema maisha ya mtu na 300K ni pesa kidogo. Kuna mwingine anasema "And that's how the case has ended." Sasa ama anajaribu kusema kwamba hiyo kesi ndio imeishia hapo, ama hatutasikia tena wakirudishwa tena gerezani. Ni kitu cha kuhuzunisha sana kusikia kwamba watu ambao wanasemekana kuwaua watu wawili wameweza kuachiwa na 300,000 ni pesa kidogo sana, ama haiwezi kuwa justice kwa mtu ambaye aliweza kuua watu kuachiwa na 300,000. Naamini kwamba ni kitu ambacho labda sijui, lakini naona kwamba kwa upande wangu na baadhi ya watu ambao wameweza kucomment ni kitu tofauti sana. Anyway guys, that's what I have for now. Thanks for watching. Make sure you subscribe and turn on notification to get notified every time we upload a new video. Goodbye and see you in the next video.